We Zainabu! Zainab! Hii chai gani unaletea? Njoo hapa!
Kuna hata hapa Tanzania leo mimi labda nimsifie kama Baba Levo. Baba Levo, unajua mimi nataka niwaambie watu ukweli, si kama labda namfagilia au vipi. Usimuone mtu anapochekesha ile na yeye anaichukulia kwake ni business, lakini nyuma ya kuchekesha ana maisha baada ya kuchekesha. Na mimi nataka kuhakikishia haya maneno yangu hayaanguki. Atakuja kuwastaajabisha watu wengi yule Baba Levo. Serious nakwambia. Wao wamuone vile vile kwamba ni mchekeshaji anapiga piga porojo, sio ndo namuita chawa chawa, lakini nakuhakikishia atakuja kuwastajabisha watu wengi. Mungu amjalie afanikiwe kule Kigoma, na mimi nawaomba wana Tanzania wampe kura za ndio Baba Levo. Na yule jamaa ana roho ya huruma, pamoja na kwamba ni jokes na hapa na pale, lakini ana roho ya huruma kweli. Sababu niliangalia clip moja nikawa naona bibi fulani wakawa wanazungumza, huyu baba amekuja amepambana na sisi, ametutengea jiko nini soko. Hasa vitu kama vile, na yeye kipindi kile nadhani alikuwa tena diwani wa upinzani. Hasa angalia, mtu upinzani hauna zile fursa nyingi za kutoka kwenye serikali kuu. Wewe ni mpinzani, lakini uliweza kutumia nguvu zako za ziada, huingii bungeni, hufanyi chochote, na umeweza kwenda kufanya kitu kikubwa kama kile. Sasa je, leo unapata fursa, unaingia bungeni, unakuwa na fursa kama ile, atafanya vitu vikubwa sana. Na kuhakikishieni, na tumuombee dua Mungu ampe hatma na ampe uzima wa afya na nguvu, atafanikiwa na wale wengine wote waweze kufanikiwa. Si tumeona mwana FA alikuwa Bongo Flava, akachaguliwa kuwa mbunge na akawa ya maisha sasa hivi naibu waziri. Kwa nadhani ule naibu waziri umekuja tu ni kutokana na mambo aliyoonyesha yamekuwa yanaitija kwenye upande wa siasa na upande wa serikali. Tena kuna kitu nataka nikizungumze kwako, ni kwamba kuhusu makutano yetu na mimi na mke wangu, nisingependa niweke wazi, lakini kuna kitu ningependa nikiongee nadhani kwako kwa mara ya kwanza kama sikosei. Na hii katika maisha yangu yote sijawahi kufikiria kama nitaongea hivi, na hili swala halijawahi kunitokezea mimi katika maisha yangu ya ndoa hizo ambazo ziliwahi kupita. Sasa mimi na kihistoria inaonekana nimeoa oa sana, lakini kwa hawa wanawake wote ambao niliwahi kuoa haijawahi kutokea kama hivi ilivyokuwa imetokea kwa mke wangu huyu wa sasa. Namaanisha kwamba ni mwanamke ambaye hatujawahi kuonana ana kwa ana live mpaka siku naenda kumwekea mkono kichwani, kumaanisha kwamba siku yangu ya kumuoa yeye.
Kwa hiyo kuna naye kabisa.
Yaani zaidi ya mawasiliano kwenye simu kwisha, hata process za kutaka kwenda kupeleka posa, kila kitu tunatuma detail kwa wazazi wake kule Zanzibar, ndugu zake, jibu limerudi, ikaja ikakubaliwa mahari, akawakilishwa, kila kitu. Sijawahi kumuona live zaidi ya maongezi yake yeye, maongezi yangu kwenye simu, tunaongea zaidi ya masaa. Nakumbuka safari moja tuliongea hata masaa 3 mpaka nikasema hii kweli life mpya hii. Lakini kuonana live ile kwamba yeye aje kwangu mimi niende kwake, mpaka siku naweka mkono kichwani kwake, ndio siku ambayo mimi namuona live mke wangu. Siku ambayo anakuja kunipokea pale London, kwa sababu mimi naishi Sweden, yeye anaishi London. Kwa hiyo sasa ile ndio siku, ndio ile siku ya ndoa. Kwa mfano kama siku 3 mbele ndoa, mimi nimeondoka siku 3 kabla. Huwezi kuamini. Amekuja pale airport. Yeye anavyoniambia baadaye kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba nitampokea vipi atakaponiona. Lakini huwezi kuamini, kufika pale nikamuona na nikamjua ni yeye, na yeye akaja pale. Hii naomba anisamee mke wangu akija akisikia, akataka kuja kunihagi pale. Basi kwa sababu kwa mambo ya Ulaya kuhagi ni kitu cha kawaida, lakini niliamini nikamuhagi, lakini pale pale nikapunguza ile ya kutaka nisijisikie sana, kwa sababu unajua nilikuwa nataka sitaki nilete vitu vingine vitakavyoleta mdada wahalu kwa kidogo mtihani. Shehe, usicheke, jikaze. Umeona bwana? Basi nikajikaza pale, tukaondoka kwenye gari moja kwa moja mpaka hotelini. Tukachukua hoteli pale, lakini yeye akani please kabisa, twende nyumbani kule nimekuandalia chakula. Nikamwambia no, mke wangu, si tunaona kesho, don't relax, mimi nitakuja tu. Kwa tukaenda mpaka pale hotelini. Basi mpaka tunaingia pale hotelini, kaingia mpaka ndani. Hapa nazungumza ukweli, mapigo kidogo alinipiga. Mimi unajua mapigo amenipiga, akaingia mpaka ndani pale, kaniandalia vile vyakula alikuja navyo, mwenyewe kaja na kibegi chake kana vyakula pale.
Hayo ni mapigo ya moyo sasa.
Akasema audhu billahi minashaitani rajim. E Mungu nijalie ahadi yangu niliyokuwa nimeiweka kwako niiweke vizuri. Basi kakaa pale mwenyewe kaandaa chakula. Mimi nikamwambia mke wangu Biziana, nikamwambia Ziana, unaweza kwenda kwa nyumbani? Mbona haraka ile? Mbona haraka unataka na wewe nenda tu nyumbani kwa sababu nataka nikoge. Kumbe alikuwa hajui tayari hali yangu ku. Unajua kaka, wewe una mwanamke ambaye hamjaonana, alafu na ale hasha hasha na nini na nini, alafu na masha. Uzuri wa mke wangu si vizuri kutoa siri za mkeo, lakini mke wangu anajipenda. Nikizungumza kwamba anajipenda, ni mtu ambaye manukato si vizuri kuvitaja katika mambo yetu ya dini yetu, haipendezi, lakini mtu ambaye anapenda ile kujiweka katika mnadhifu, ile kunukia, kujipamba na nini. Kaka nikamwambia mke wangu na nikamwambia Ziana rudi nyumbani. Akarudi nyumbani, basi sasa alhamdulillah. Lakini pale kaka unaambia dakika za 18 nikasema hapa Mungu anisaidie. Na alinisaidia. Sababu mimi na yeye tumeanza kuongea na simu almost miezi 3 kwa 4 mpaka 5, tuko kwenye masimu tu.
Na hiyo harusi inafungwa sasa, ningependa kufahamu ndugu walishiriki ama ilifungwa?
Mziki mnene. Mwanamke mke wangu ana shughuli. London ilifunga shehe. Shughuli ilifanyika nyumbani kwake, lakini ilikuwa milala ali shehe. Mimi alikuja ndugu zangu ambao wanaishi London, dadangu wa kwanza wa kike alikuweko pale na watoto wake walikuwepo, na dada zangu wengine wakubwa walikuweko pale. Alafu na kakaangu kutoka Norway naye alikuweko pale. Mimi kakaangu mkubwa anaishi Norway naye alikuja pale. Na yeye ndugu zake wengi walikuweko pale, watoto wake wakubwa walikuwepo, mashangazi, mabibi walikuwepo, marafiki. Na kwa sababu mke wangu ni mtu wa watu, ni alwatani sana. Kamwambia mke wangu alwatani kuliko mimi. Yaani mimi najulikana katika upande wa mambo ya filamu na vitu vingine katika kama Cloud mwigizaji. Lakini naye mke wangu naye ana saidi yake ambayo si ya uigizaji, lakini anajulikana sana London. Kwa sababu ni mtu maarufu, ni mtu wa watu, naye maskini ya Mungu kama tunafanana kidogo karakta zetu, ni mtu wa watu, anajali watu, anaheshimu na si mtu wa waja vitu ambavyo havina maana. Namsifia kwa hilo yani. Basi muziki ulikuwa ni hivyo shehe.
Je, hii umeisema tu hapa kwamba ndo unamzungumza hapa kwa mara ya kwanza mke wako mkutana kwa njia ya simu, unamaanisha mtandaoni, ama uliwaambia ndugu zako kule wakati unafanya mchakato wa kufunga naye ndoa ukaambia bwana nilipata hivi na hivi, au ndo unaisema iko mara ya kwanza kabisa?
Hii nilishirikisha ndugu zangu na sikuwashirikisha wote facts. Nilimshirikisha ule sister wangu mkubwa wa London, halafu nikamshirikisha na mdogo wangu pacha, yule pacha wangu. Mimi najua tuko mapacha, kuna mdogo wangu ustazi anaitwa Ustazi Alfani. Kwa ustazi nikamtumia picha. Kumtumia picha pale ustazi akasema shehe hapo hapo, na kwa sababu nikashampa tashkili, nikaambia kwamba huyu mtoto kidogo ana mambo kidogo ya imani imani, na alafu akaenda akaulizia familia yake, kwa hiyo ana kaka yake mmoja ni mtu wa dini sana kule Zanzibar. Kwa ustazi akazipata zile mirejesho, akaniambia shehe hapo hapo usicheleweshe mambo. Hiyo ngoma tunaichukua, mdogo wangu pacha mwenzangu. Dadangu naye akafanya tashkili zake pale, maana tashkili yani maneno kidogo ya nahu nahu. Na akauliza uliza watu wake, na akanipa mrejesho. Akanambia huyu mtoto nasikia yuko vizuri, yuko vizuri. Basi mimi nikakaa pale sina ajizi. Lakini nilikuwa na heshima. Lakini hata wangeniletea tambara mimi nishapenda, mimi ningeingia tu kwa jumla yani.
Okay.
Ile ilikuwa ni heshima tu ya kwamba, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata majibu mazuri. Ila changamoto ilikuwa kwake mke wangu. Msanii huyo, msanii huyo. Na mimi uzuri wangu mke wangu toka ninamuoa kwa siku ya kwanza. Baada ya kuwa tushaoana kwa siku ya kwanza, ya pili nikamwambia sasa mke wangu tumeshaoana, lakini kuna mambo nilikuzungumzia kabla hatujaoana. Lakini hili sasa nataka kukueleza wakati nishakuoa. Mimi nilikuwa msanii. Na sisi wasanii tuko wengi. Lakini baya moja akilifanya wachache tunaonekana wote ni madhaifu. Kwa unaweza ukapata mirejesho mbali mbali, lakini nakusihi ingiza sikio la kulia, tolea kwa mkono wa kushoto. Maisha yetu niangalie mimi mwendaji wangu. Utakuja kusikia maneno mengi, lakini wewe unatakiwa uvumilie. Na ni kweli, kwa nini yale maneno yalianguka? Hivi nazungumza na wewe leo, kashaambiwa maneno mengi sana na watu kwamba hawa wasanii wasanii, lakini kadiri yeye anavyoona ni tofauti na kile wanachokizungumza watu, kwa sababu sio kila msanii anaweza kuwa ni mtovu wa nidhamu. Na hii fani ya sanaa inaonekana ndio inarushiwa mipira sana kwa uchache wa watu ambao wenye udhaifu mdogo, na ule udhaifu haupo kwa wasanii peke yao tu. Usanii hata madaktari wapo na udhaifu wao katika kila sekta katika jamii hiyo ipo. Naam.
Kwa kumalizia, ujio wako mpya na
We Zainabu! Zainab! Hii chai gani uniletee? Njoo hapa!
Haijawahi kutokea kama hivi ilivyokuwa imetokea kwa mke wangu huyu wa sasa. Namaanisha kwamba ni mwanamke ambaye hatujawahi kuonana ana kwa ana live mpaka siku naenda kumwekea mkono kichwani, kumaanisha kwamba siku yangu ya kumuoa yeye.
Kwa hiyo kuna naye kabisa.
Yaani zaidi ya mawasiliano kwenye simu kwisha, hata process za kutaka kwenda kupeleka posa, kila kitu tunatuma detail kwa wazazi wake kule Zanzibar, ndugu zake, jibu limerudi, ikaja ikakubaliwa mahari, akawakilishwa, kila kitu. Sijawahi kumuona live zaidi ya maongezi yake yeye, maongezi yangu kwenye simu, tunaongea zaidi ya masaa. Nakumbuka safari moja tuliongea hata masaa 3 mpaka nikasema hii kweli life mpya hii. Lakini kuonana live ile kwamba yeye aje kwangu mimi niende kwake, mpaka siku naweka mkono kichwani kwake, ndio siku ambayo mimi namuona live mke wangu.